Tuseme tuko na kibarua ya kung'oa hii jamaa. We shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president.
Ni matamshi ya nipe nikupe baina ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na Rais William Ruto, hasa baada ya Rigathi kusema kuwa watahakikisha wanamfanya rais kuhudumu kwa muhula mmoja tu. Rais Ruto kwa upande wake akitoa majibu sawia na kusema kuwa hatapokea vitisho kutoka kwa kiongozi ambaye hana ujuzi wa kuingia mamlakani, kwani sasa hivi amehudumu kama mbunge, naibu wa rais kwa miaka 10 na sasa hivi rais na kupata ujuzi wa kutosha.
Saa zingine nyinyi mnatishwa, oh, sijui one term, sijui how many term, sijui nini. Siwezi kukubali vitisho ati oh, sijui 2027, sijui mambo ya kura. Sasa mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera, mimi nimekuwa mjumbe miaka 15, mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10, ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani? Ati nisikue nini? What is it that I have not become? Tunaelewana? So hii mambo yako sijui nini sijui nini, na kwanza hata shida ya wale wananitisha ni mtu ambaye hajawahi kuwa rais, ajui hata vile ya kukuwa rais inakuanga namna gani.
Rais Ruto akidokezea kuwa wakati wa kampeni za mwaka 2022 watu wengi hawakuamini kwamba angepenyeza kuiongoza Kenya, hasa baada ya Raila Odinga kupata uungwaji mkono kutoka kwa rais wakati huo Uhuru Kenyatta, lakini sasa hivi ndiye rais wa Kenya.
Na unajua uchaguzi ni Mungu na wananchi wanaamua, si ndio? Si watu wengi mpaka na wengine hapa mlikuwa mnaamini ya kwamba hakuna vile huyu mtu anaweza kushinda Uhuru mwenye ako serikali, Raila mwenye ako na uwezo mingi. Si mlikuwa mnashindwa huyu mtu anazunguka hapa anataka atapita wapi kwa hii maneno? Leo nani rais ya Kenya?
Aidha, ameweka wazi kuwa kwa wakati huu amepewa kipaumbele kuwafanyia kazi wananchi na kuunganisha Wakenya, bali sio siasa za mwaka 2027, ila wakati huo ukifika watapambana ipasavyo.
Watu watulize boli, mambo ya 2027 tutakutana 2027. Hakuna uchaguzi this year, hakuna uchaguzi next year, si uchaguzi ni 2027. Sasa watulize boli, saa hizi ni kujenga barabara. That is why mimi nimekuja Mandera kuweka stima kwa manyumba, kupanga mambo ya maji, kupanga watoto wetu wasome, to implement UHC. Priority yangu is not 2027. My priority is how do we change this country now? Because it is possible for us to do it now. And if we do that now, mambo ya 2027 itajisort mwenyewe.
Rais amezungumza haya katika ziara yake ya kaskazini mashariki mwa Kenya leo hii akifungua na kutembelea miradi kadhaa ya serikali ikiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Fredrick Wambua, Undugu TV.